Tupo katika mtaa kina Omari, yule kule ndo alosutwa juzi. Yule.
Naye kazi moja.
Kazi gani?
Kazi. Yes, anakuchafua na wewe unamchafua.
Eh. Nimchafue vipi?
Omari mbwa kachoka.
Eh?
Katika mashoga na atakuwa shoga huyo. Wewe si shoga mchafu.
Anakaa ananizulia. Bana ngoja hapa tuko katika mtaa kina Omari leo. Omari ananzushia mimi nao. Sasa mimi na yeye nani anao?
Hivyo jiulize. Wewe mwenyewe tu macho unayo, pua unayo, madoti doti kama yale kama chui alotoroka mbugani.
Eh? Madotodoto. Eh? Eh?
Anawazimu yule.
Kwa hiyo nani anao? Mimi nao yeye.
Omari shoga yangu anao.
Eh.
Uthibitisho kwa kumwangalia.
Eh. Eh.
Mtoto wa mjini akishoga kama shoga amiliki makovu.
Eh? Kwanza nahadisia habari ya kwao.
Alafu anajiita Don Dada, Don Dada na meno yaliotiana ndani kama vile mahindi ya Mbeya.
Dondada anakaa kwao.
Don Dada na kakao.
Na mwao hawatakiwi.
Ile nyumba nalala.
Eh.
Mimi hata kipewa bunga siwezi kulala. Upo udugu?
Eh?
Siwezi hata kulala.
Nihadisie ile story ulionihadisia kwa alipokufa babake.
Kwanza babake ndugu yangu alivyokufa, kamwachia laana kama siku yani nikifa mimi usinizike na tusizikane.
Eh? Eh. Eh.
Na kweli baba yalongea mzazi ametiki.
Eh?
Baba kama yule baba anakata moto, mtoto anaingia Segerea.
Eh. Sijakuelewa.
Kasota wiki nzima.
Ah, unifahamishe vizuri. Yaani hajaenda kumzika babake.
Akumzika kalia, jamani babangu amekufa, lakini watu kumuelewa.
Kwa nini? Watu wameenda
Tia ndani, panda katika kalandika dada, tia ndani.
wamempeleka kituoni siku alikufa babake.
Ai, watu wanachelewesha. Watu wacheleweshi dada. Yesa alifanya chizi. Kuna watu walovurugwa, yeye kavurugwa.
Eh? Eh.
Yule shoga shoga mchafu mboka choka atashindana na wewe ndugu wangu.
Nashangaa.
Nyama zimejaa.
Mimi sitamuumiza yule, nitamuua.
Kumuua simuue.
Eh.
Tena kamwekea alama kwamba Mauzinde alikuwa Tanzania, Mauzinde tunaye na tunatamba naye.
Sasa ngoja, yeye anataka ugomvi na mimi. Kwa nini akiniona ananikimbia?
Nguvu hana.
Asijue kunizushia maovu tu.
Kashia oza babu wewe.
Eh?
Shoga asije kusafisha mkundu na hiyo shoga.
Na kama Joe.
Kukaa majoe haijalishi.
Eh?
Kukaa majoe haijalishi.
Eh, si mshamchoka.
Watoto wa majoe tunajuana.
Eh, mshamchoka.
Ukimtaja fulani unajua anakaa majoe.
Eh.
Yule hata kama tukiambia ana yaani atakomee huko.
Eh.
Watoto wa majoe tunajuana.
Kwani mnamtaka yule akae hapa mtaani?
Tunataka kwa lipi? Kwa kipi anatusaidia nini yule?
Hana msaada wote.
Anipi chai ya asubuhi, anipi chai ya jioni, aniuliza habari za asubuhi, umeshindaje, umeamkaje?
Eh? Eh? Eh.
Yeye kama nani?
Atakuja kukuchamba shoga yako kaenda kapatwa kaenda kusutwa.
Tena nasema sasa mimi nimezaliwa Majoe, nimekulia Majoe.
Eh. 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 Na eh.
Yeye kama hajitaki kwetu anapajua.
Yule ngoja anajifanya mbongo yeye, babake mbongo, babake Mpemba.
Babake Mpemba shoga yangu.
Eh.
Babake Mpemba, mama yake Mpemba.
Mm.
Ule ubongo kaupata hapa au ile minyororo itia rangi kama ndazimu.
Mm. Basi anajifanya yeye hapa kwao, ananiambia wewe hapa sikuwa na hata kitambulisho hana.
Hai. Kitambulisho wala namba nile hana. Sasa kwa taarifa yako Omari, rudi kwenu Zanzibar kuombe msamaha, uingie msikitini uswali.
Eh. Eh. Akaishi kakake shehe.
Kakake shehe mkubwa, tena watu wanamuogopa.
Eh?
Tena mpaka kaka anamwambia hivi, Omari nakutolea laana wewe.
Eh.
Usinitolee laana kakaangu, samahani nakuomba. Na kuchukua chupi kuibani kuitandika hadharani.
Eh? Eh? Kachukua chupi.
Chupi ya kaka yeye mwenye chupi, kwanza chupi ile chekeche.
Eh?
Ile sio chupi ile chekeche. Shoga asije kuvaa chupi.
Shoga yangu.